Biblia Takatifu kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Baada ya mambo hayo, neno la Mwenyezi Mungu mkuu lilimjia Abrahamu katika maono. Abrahamu, usiogope. Mimi ni ngao yako, tuzo lako litakuwa kubwa. Lakini Abrahamu akasema, Ee Mwenyezi Mungu, utanipa nini hali naendelea kuishi bila mtoto? Na mrithi wangu ni Eliezeri wa Damasko? Tazama, hujanijalia mtoto. Mtumwa aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye atakayekuwa mrithi wangu. Ndipo Mwenyezi Mungu akamwambia, huyu hatakuwa mrithi wako, mwanao halisi ndiye atakayekuwa mrithi wako. Hapo Mwenyezi Mungu akamleta Abrahamu nje na kumwambia, tazama mbinguni, zihesabu nyota, kama kweli utaweza kuzihesabu, hivyo hivyo wazawa wako watakavyokuwa wengi. Abrahamu akamwamini Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu akamkubali Abrahamu kuwa mwadilifu. Mwenyezi Mungu akamwambia Abrahamu, mimi ndimi Mwenyezi Mungu niliyekuleta toka Uri, mji wa Wakaldayo, ili nikupe nchi hii uimiliki. Lakini Abrahamu akamwambia, Ee Mwenyezi Mungu, nitajuaje kwamba nitaimiliki nchi hii? Mwenyezi Mungu akamwambia, niletee ndama wa miaka 3, mwanambuzi jike wa miaka 3, kondoo dume wa miaka 3, na ua na kinda la njiwa. Abrahamu akamletea hao wote, akamkata kila mnyama vipande viwili, akavipanga katika safu mbili vikielekeana, lakini ndege hakuwakata vipande viwili. Na tai walipoijia hiyo mizoga, Abrahamu akawafukuza. Jua lilipokuwa likitua, Abrahamu alishikwa na usingizi mzito, hofu na giza nene vikamfunika. Hapo Mwenyezi Mungu akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba wazawa wako watakaa kama wageni katika nchi isiyo yao, watakuwa watumwa na wateswa na watateswa kwa muda wa miaka 400. Hata hivyo, nitaliadhibu taifa watakalolitumikia, na hatimaye watatoka wakiwa na mali nyingi. Lakini wewe mwenyewe utaishi maisha marefu na kufariki kwa amani. Wazawa wako watarudi hapa katika kizazi cha 4, kwa sababu uovu wa Amori haujakamilika bado. Jua lilipokwisha tua na giza kuingia, tanuru ifukayo moshi na mwenge uwakao moto vikapita katikati ya vile vipande vya nyama. Siku hiyo Mwenyezi Mungu akafanya agano na Abrahamu akisema, wazawa wako ninawapa nchi hii toka mto Nili wa Misri hadi ule mto mkubwa wa Efrate, yaani nchi za Wakeni, Wakenizi, Wakadimoni, Wahiti, Waperizi, Warefai, Waamori, Wakaanani, Wagirigashi na Wayebusi. Neno la Bwana.
Biblia Takatifu kitabu cha Mwanzo sura ya 17. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidishia sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalume watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyako kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani, kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu, wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanamme na kwenu atatahiriwa. Mtatahiriwa nyama ya magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu, kila mwanamme katika vizazi vyenu, mzaliwa nyumbani na mnunuliwa kwa fedha. Kila mgeni asiyekuwa wa uzao wako, mzaliwa nyumbani mwako na mnunuliwa kwa fedha yako, lazima atahiriwe. Na agano langu litakuwa katika mwili wenu kuwa agano la milele. Na mwanamme mwenye govi asiyetahiriwa nyama ya govi lake, mtu yule atatengwa na watu wake, amelivunja agano langu. Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Nami nitambariki, na tena nitakupa mwana kwake. Naam, nitambariki, naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angaishi mbele yako. Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka. Nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Na kwa habari za Ishmaeli nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha.
Nami nitamwongeza sana sana, atazaa maseidi 12, nami nitamfanya awe taifa kuu. Bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao. Mungu akaacha kusema naye, akapanda kutoka kwa Ibrahimu. Ibrahimu akamtwaa Ishmaeli mwanawe na wote waliozaliwa nyumbani mwake na wote walionunuliwa kwa fedha yake, wanaume wote wa watu wa nyumba ya Ibrahimu. Akawatahiri nyama ya magovi yao siku ile ile, kama Mungu alivyomwambia. Naye Ibrahimu alikuwa mwenye umri wa miaka 99 alipotahiriwa nyama ya govi lake. Na Ishmaeli mwanawe alikuwa mtu wa miaka 13 alipotahiriwa nyama ya govi lake. Siku ile ile akatahiriwa Ibrahimu na Ishmaeli mwanawe na watu wote wa nyumba yake, wazaliwa nyumbani na wanunuliwa kwa fedha katika mkono wa mgeni, wakatahiriwa pamoja naye. Neno la Bwana. Biblia Takatifu, kitabu cha Mwanzo sura ya 17. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidishia sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalume watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe, na uzao wako baada yako, na vizazi vyako kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani, kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu, wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanamme na kwenu atatahiriwa. Mtatahiriwa nyama ya magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu, kila mwanamme katika vizazi vyenu, mzaliwa nyumbani na mnunuliwa kwa fedha. Kila mgeni asiyekuwa wa uzao wako, mzaliwa nyumbani mwako na mnunuliwa kwa fedha yako, lazima atahiriwe. Na agano langu litakuwa katika mwili wenu kuwa agano la milele.
Na mwanamme mwenye govi asiyetahiriwa nyama ya govi lake, mtu yule atatengwa na watu wake, amelivunja agano langu. Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Nami nitambariki, na tena nitakupa mwana kwake. Naam, nitambariki, naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angaishi mbele yako. Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka. Nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Na kwa habari za Ishmaeli nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha, nami nitamwongeza sana sana. Atazaa maseidi 12, nami nitamfanya awe taifa kuu. Bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao. Mungu akaacha kusema naye, akapanda kutoka kwa Ibrahimu. Ibrahimu akamtwaa Ishmaeli mwanawe na wote waliozaliwa nyumbani mwake na wote walionunuliwa kwa fedha yake, wanaume wote wa watu wa nyumba ya Ibrahimu. Akawatahiri nyama ya magovi yao siku ile ile, kama Mungu alivyomwambia. Naye Ibrahimu alikuwa mwenye umri wa miaka 99 alipotahiriwa nyama ya govi lake. Na Ishmaeli mwanawe alikuwa mtu wa miaka 13 alipotahiriwa nyama ya govi lake. Siku ile ile akatahiriwa Ibrahimu na Ishmaeli mwanawe na watu wote wa nyumba yake, wazaliwa nyumbani na wanunuliwa kwa fedha katika mkono wa mgeni, wakatahiriwa pamoja naye. Neno la Bwana.
Biblia Takatifu, kitabu cha Mwanzo sura ya 18. Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo. Baadaye mwendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema,
Haya, fanya kama ulivyosema. Basi Ibrahimu akaenda hima hemani kwa Sara, akasema, Himiza vipimo vitatu vya unga safi, uukande, ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Akatwaa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akamwandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhuri wake nitakurudia, kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Akakana Sara akisema, sikucheka, maana aliogopa. Naye akasema, sivyo, umecheka. Kisha watu hao wakaondoka huko, wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma. Lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana. Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Huenda wakawapo wenye haki 50 katika mji, utaharibu? Wala hutauacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo? Hasha, usifanye hivyo, ukamuue mwenye haki pamoja na mwovu, mwenye haki awe kama mwovu. Hasha, mhukumu ulimwengu wote asitende haki? Bwana akasema, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili yao. Ibrahimu akajibu akasema, basi nimeshika kusema na Bwana, nami ni mavumbi na majivu tu. Huenda wakapunguka watano katika wale 50 wenye haki. Je, Utaharibu mji wote kwa kupungua watano? Akasema, sitauharibu nikiona humo 45. Akazidi tena kusema naye akinena, huenda wakaonekana humo 40. Akasema, sitafanya kwa ajili yao 40. Akasema, Bwana asiwe na hasira, nami nitasema, huenda wakaonekana huko 30. Akasema, sitafanya nikiona humo 30. Akasema, tazama, nimeshika kusema na Bwana, huenda wakaonekana huko 20. Akasema, sitaharibu kwa ajili yao 20. Akasema, Bwana asiwe na hasira, nami nitasema mara hii tu, huenda wakaonekana huko 10. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 10. Basi Bwana alipokwisha kuzungumza na Ibrahimu, akaenda zake. Ibrahimu naye akarudi mahali pake. Neno la Bwana.
Biblia Takatifu kitabu cha Mwanzo sura ya 19. Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka akaenda kuwalaki. Akainama kifudifudi, akasema, Bwana zangu, karibuni, na wasihi mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi mwondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake. Akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala. Hata kabla hawajalala, watu wa mji, wenyeji wa Sodoma, wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamwita Lutu, wakamwambia, wawapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Uwatoe kwetu, tupate kuwajua. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake, akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mme. Nawasihi, nitawatolea kwenu mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu. Ila watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa. Wakamsonga sana huyo mtu, huyo Lutu, wakakaribia wauvunje mlango. Lakini wale watu wakanyosha mikono yao, wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango. Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kuutafuta mlango. Basi wale watu wakamwambia Lutu,
Je, unaye mtu hapa zaidi? Mkwe, wanao na binti zako, na wowote ulionao katika mji, uwatoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake, akasema, ondokeni, mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze. Hata alfajiri ndipo malaika wakamuhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono, na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia. Wakamtoa wakamweka nje ya mji. Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote. Ujiponye mlimani, usije ukapotea. Lutu akawaambia, sivyo, bwana wangu, tazama, mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu. Nami siwezi kukimbilia mlimani nisipatwe na yale mabaya nikafa. Basi mji huu u karibu, niukimbilie, nao ni mdogo. Nijiponye sasa huko, sio mdogo huu? Na nafsi yangu itaishi. Akamwambia, tazama, nimekukubali hata kwa neno hili, kwamba sitauangamiza mji huo uliounena. Hima, ujiponye huko, maana siwezi kufanya neno lolote hata uingiapo humo. Kwa hiyo jina la mji ule likaitwa Soari. Jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi Lutu alipoingia Soari. Ndipo Bwana akanyesha juu Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana. Akaangusha miji hiyo na bonde lolote na wote waliokaa katika miji hiyo na yote aliyoemea katika nchi ile. Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi. Ibrahimu akatoka asubuhi kwenda mahali aliposimama mbele za Bwana. Naye akatazama upande wa Sodoma na Gomora na nchi yote ya hilo bonde. Akaona, na tazama, moshi wa nchi ukapanda kama moshi wa tanuru. Ikawa Mungu alipoiharibu miji ya bondeni, Mungu akamkumbuka Ibrahimu, akamtoa Lutu katika maangamizi alipoiangamiza miji hiyo aliyokaa Lutu. Lutu akapanda kutoka Soari akakaa mlimani, na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari. Akakaa katika pango, yeye na binti zake wawili. Yule mkubwa akamwambia mdogo, Baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mme katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote. Haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo, tukalale naye, ili tumuhifadhie baba yetu uzao. Wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule. Akaondoka huyo mkubwa akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Ikawa siku ya pili, mkubwa akamwambia mdogo, tazama, nimelala jana na baba yangu, tumnyweshe mvinyo tena usiku huu, ukaingie ukalale naye. Wakamnywesha tena baba yao mvinyo usiku ule. Akaondoka mdogo akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Basi yao binti wote wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao. Yule mkubwa akazaa mwana, akamwita jina lake Moabu. Huyo ndiye baba wa Moabi hata leo. Na yule mdogo naye akazaa mwana, akamwita jina lake Benami. Huyo ndiye baba wa Amoni hata leo. Neno la Bwana. Biblia Takatifu, kitabu cha Mwanzo sura ya 20. Ibrahimu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa kati ya Kadeshi na Shuri, naye akatembea katika Gerari. Ibrahimu akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtwaa Sara. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mkewe mtu. Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia, akasema, E Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki? Je, hakuniambia mwenyewe, huyu ni ndugu yangu? Na mwanamke mwenyewe naye alisema, huyu ni ndugu yangu. Kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi. Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi. Ndipo nami nikakuzuia usinitendee dhambi. Kwa hiyo sikukuacha umguse. Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi. Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote ulionao. Abimeleki akalauka na mapema, akawaita watumwa wake wote, akawaambia maneno hayo yote masikioni mwao. Nao watu hao wakaogopa sana. Kisha Abimeleki akamwita Ibrahimu, akamwambia, umetutenda nini? Nimekukosa nini hata ukaleta juu yangu na juu ya ufalme wangu dhambi kuu? Umenitenda matendo yasiyotendeka. Abimeleki akamwambia Ibrahimu, umeona nini hata ukatenda jambo hili? Ibrahimu akasema, kwa sababu naliona yakini hapana hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu. Naye kweli ni ndugu yangu, binti wa baba yangu, ila siye mwana wa mama yangu. Ndipo akawa Ndipo akawa mke wangu. Ikawa hapo Mungu aliponisafirisha kutoka nyumba ya baba yangu, nikamwambia, hii ndiyo fadhili yako utakayonifanyia. Kila mahali tuingiapo useme, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki akatwaa kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi, akampa Ibrahimu, akamrudishia Sara mkewe. Abimeleki akasema, nchi yangu iko mbele yako, kaa upendapo. Naye akamwambia Sara, tazama, nimempa ndugu yako fedha 1000. Itakuwa kifunika macho kwako mbele ya wote walio pamoja nawe, nawe utakuwa na haki mbele ya watu wote. Ibrahimu akamwomba Mungu, Mungu akamponya Abimeleki na mkewe na wajakazi wake, nao wakazaa wana. Maana Bwana alikuwa ameyafunga matumbo ya watu wa nyumbani mwa Abimeleki wasizae kwa ajili ya Sara mkewe Ibrahimu. Neno la Bwana.
Biblia Takatifu, kitabu cha Mwanzo sura ya 21. Mwenyezi Mungu alimkumbuka Sara akamtendea kama alivyoahidi. Basi Abrahamu akiwa mzee, Sara akapata mimba akamzalia mtoto wa kiume wakati ule ule Mungu aliyoutaja. Abrahamu akampa huyo mwanawe ambaye Sara alimzalia jina Isaka. Isaka alipotimiza umri wa siku 8, Abrahamu akamtahiri kama alivyoamriwa na Mungu. Abrahamu alikuwa na umri wa miaka 100 wakati mwanawe Isaka alipozaliwa. Naye Sara akasema, Mungu amenipatia kicheko. Yeyote atakayesikia habari hizi atacheka pamoja nami. Kisha akaongeza, ni nani angeweza kumwambia Abrahamu kwamba mimi Sara nitanyonyesha watoto? Tena nimemzalia mtoto wa kiume katika uzee wake. Isaka akaendelea kukua, na siku alipoachishwa kunyonya, Abrahamu akafanya sherehe kubwa. Baadaye Sara alimuona Ishmaeli, mtoto wa Abrahamu aliyezaliwa na Hagari Misri, akicheza na Isaka mwanawe. Basi Sara akamwambia Abrahamu, fukuze mbali mtumwa huyu wa kike na mwanawe. Haiwezekani kabisa mtoto wa mtumwa wa kike kurithi pamoja na mwanangu Isaka. Jambo hili lilimhuzunisha sana Abrahamu, kwa kuwa Ishmaeli pia alikuwa mtoto wake. Lakini Mungu akamwambia Abrahamu, usihuzunike kwa sababu ya mtoto huyu, wala huyo mtumwa wako wa kike. Lolote akuambialo Sara lifanye. Kwa kweli wazawa wako watatokana na Isaka. Na kuhusu huyo mwana wa mtumwa wako wa kike, nitamfanya awe baba wa taifa kubwa, kwa kuwa yeye pia ni mtoto wako. Hivyo asubuhi na mapema Abrahamu akachukua chakula na kiriba cha maji, akampa Hagari na kumtwika begani, akamfukuza pamoja na mwanawe. Hagari akaondoka, akawa anatangatanga nyikani Beersheba. Ikawa maji yalipomwishia katika kile kiriba, Hagari akamlaza mwanawe chini ya mti. Naye akaenda kando, akaketi, umbali wa kama mita 100 hivi, akisema moyoni mwake, heri nisimwone mwanangu akifa. Na alipokuwa ameketi hapo, mtoto akalia kwa sauti. Mungu akamsikia mtoto akilia. Na malaika wa Mungu akamwita Hagari kutoka mbinguni, akamwambia, una shida gani Hagari? Usiogope, Mungu amesikia sauti ya mtoto huko alipo. Simama umwinue mtoto na kumshika vizuri mikononi mwako, kwani nitamfanya awe baba wa taifa kubwa. Mungu akamfumbua Hagari macho, naye akaona kisima cha maji. Akaenda akajaza kiriba maji, akamnywesha mtoto wake. Mungu akawa pamoja na huyo mtoto, naye akaendelea kukua. Alikaa nyikani na akawa mpiga upinde hodari sana. Alikuwa akikaa katika nyika za Parani, na mama yake akamwoza mke kutoka nchi ya Misri. Wakati huo Abimeleki pamoja na Fikoli, mkuu wa jeshi lake, alimwendea Abrahamu akamwambia, Mungu yuko pamoja nawe katika kila kitu unachofanya. Kwa hiyo niapie kwa jina la Mungu kwamba utanifanyia hila mimi au watoto wangu au wazawa wangu. Kadiri mimi nilivyokuwa mwaminifu kwako, vivyo hivyo nawe uwe mwaminifu kwangu na kwa nchi hii unamokaa. Abrahamu akasema, naapa. Wakati huo Abrahamu alikuwa amemlalamikia Abimeleki juu ya kisima cha maji ambacho watumishi wa Abimeleki walikuwa wamemnyang'anya. Abimeleki akamwambia, mimi sijui nani aliyefanya hivyo mpaka leo hii, wewe hukuniambia, wala mimi sijapata kusikia habari hizi hadi leo. Basi Abrahamu akachukua kondoo na ng'ombe akampa Abimeleki, nao wawili wakafanya agano baina yao. Abrahamu akatenga wana kondoo wa kike 7. Abimeleki akamuuliza Abrahamu, kwa nini unawatenga hao wana kondoo wa kike 7? Abrahamu akamjibu, hawa wana kondoo wa kike 7 ninakupa kwa mkono wangu mwenyewe kama shahidi wangu kwamba mimi ndimi niliyechimba kisima hiki. Kwa hiyo kisima hicho kikaitwa Beersheba, maana wote wawili walikula kiapo mahali hapo. Hivyo wakafanya agano huko Beersheba, Abimeleki na Fikoli mkuu wa jeshi lake. Akaondoka na kurudi katika nchi ya Wafilisti. Abrahamu akapanda mkwaju huko Beersheba, akaomba kwa jina la Mwenyezi Mungu, akamwabudu Mungu, Mungu wa milele. Abrahamu alikaa katika nchi ya Wafilisti muda mrefu. Neno la Bwana. Biblia Takatifu, kitabu cha Mwanzo sura ya 22. Baada ya muda fulani, Mungu alimjaribu Abrahamu. Mungu alimwita Abrahamu, naye akaitika, naam, nasikiliza. Mungu akamwambia, mchukue mwanao Isaka, mwanao wa pekee umpendaye, uende mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa juu ya mlima mmojawapo nitakao kuonesha. Basi kesho yake Abrahamu akaamka asubuhi na mapema, akatandika punda wake, akawachukua watumishi wake wawili pamoja na Isaka mwanawe, akatayarisha kuni kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa.
Kisha akaanza safari kuelekea mahali alipoambiwa na Mungu. Mnamo siku ya tatu, Abrahamu aliinua macho akapaona mahali hapo kwa mbali. Akawaambia wale watumishi wake, "Ngojeni hapa na huyu punda. Mimi na mwanangu tutakwenda mpaka kule tutakapomwabudu Mungu, kisha tutawarudia." Basi Abrahamu akazitoa zile kuni, akamtwika Isaka mwanawe. Yeye mwenyewe akachukua moto na kisu mkononi. Wakaondoka pamoja. Isaka akamuuliza baba yake, "Baba, moto na kuni tunazo, lakini mwana-kondoo wa sadaka ya kuteketezwa yuko wapi?" Abrahamu akamjibu, "Mwanangu, Mungu mwenyewe atatujalia mwana-kondoo wa sadaka ya kuteketezwa." Basi wakaendelea na safari yao. Walipofika mahali ambapo Mungu alimwagizia, Abrahamu akajenga madhabahu na kupanga kuni juu yake. Kisha akamfunga Isaka mwanawe na kumlaza juu ya kuni juu ya madhabahu. Abrahamu akaunyosha mkono wake, akatwaa kisu tayari kumchinja mwanawe. Lakini malaika wa Mwenyezi Mungu akamuita kutoka mbinguni, "Abrahamu, Abrahamu!" Naye akaitika, "Naam, nasikiliza." Malaika akamwambia, "Usimdhuru mtoto wala usimfanye lolote. Sasa ninajua kwamba unamcha Mungu, kwani hukuninyima hata mwanao wa pekee." Ndipo Abrahamu akainua macho, akaona kondoo dume amenaswa pembe zake kichakani. Basi akaenda akamchukua huyo kondoo, akamtoa sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Kwa hiyo Abrahamu akapaita mahali hapo Mwenyezi Mungu hujalia, kama isemwavyo hata leo, katika mlima wa Mwenyezi Mungu watu hujaliwa. Malaika wa Mwenyezi Mungu akamwita Abrahamu mara ya pili kutoka mbinguni, akamwambia, Mwenyezi Mungu asema hivi, nimeapa kwa nafsi yangu kwamba kwa kuwa umefanya hivi, wala hukuninyima mwanao wa pekee, hakika nitakubariki na wazawa wako nitawazidishia kama nyota mbinguni na kama mchanga ufuoni mwa bahari. Wazawa wako wataimiliki miji ya adui zako. Kutokana na wazawa wako mataifa yote duniani yatabarikiwa, kwa sababu wewe umeitii amri ya Mungu. Basi Abrahamu akawarudia wale watumishi wake, nao kwa pamoja wakaondoka wakarudi Beersheba. Abrahamu akakaa huko Beersheba. Baada ya matukio hayo, Abrahamu alipata habari kwamba Milka pia amemzalia Nahori nduguye watoto wa kiume: Usi mzaliwa wa kwanza, Buzi ndugu yake, Kemueli baba yake Aramu, Kesedi, Hazo, Pildashi, Yidlafu na Bethueli. Bethueli alimzaa Rebeka. Milka alimzalia Nahori ndugu yake Abrahamu watoto hao wanane. Zaidi ya hayo, Reuma Suria wa Nahori pia alimzalia watoto Teba, Gahamu, Tahashi na Maaka. Neno la Bwana. Biblia Takatifu, kitabu cha Mwanzo sura ya 23. Sara Aliishi miaka 127. Hiyo ndiyo iliyokuwa miaka ya maisha yake Sara. Alifia huko Kiriathi Ariba, yaani Hebroni, katika nchi ya Kanaani. Abrahamu akaomboleza na kumfanyia matanga Sara mkewe. Abrahamu akaiacha maiti ya mkewe, akatoka kwenda kuzungumza na Wahiti. Akawaambia, mimi ninaishi kama mgeni miongoni mwenu. Ipatieni sehemu ya ardhi ya kaburi, ili nipate kumzika marehemu mke wangu. Wahiti wakamjibu, E Bwana wetu, tusikilize. Wewe ni kiongozi maarufu miongoni mwetu. Mzike marehemu mkeo katika kaburi lolote utakalojichagulia. Hakuna yeyote miongoni mwetu atakayekunyima kaburi lake, wala kukuzuia kumzika marehemu mkeo. Hapo Abrahamu akasimama na kuinama kwa heshima mbele ya wananchi wa Hiti. Akawaambia, ikiwa mnaniruhusu nimzike marehemu mke wangu, tafadhali mwombeni Efroni mwana wa Sohari kwa niaba yangu aniuzie lile pango lake la Makpela lililo mpakani mwa shamba lake. Msihini aniuzie nilifanye makaburi yangu, anipatie kwa bei ya haki papa hapa mbele yenu. Efroni mwenyewe alikuwa miongoni mwa Wahiti hao waliokuwa wamekutanika penye lango la mji. Basi Efroni Muhiti akamjibu Abrahamu mbele ya Wahiti wote hapo langoni, La, Bwana, tafadhali unisikilize. Ninakupa shamba lote na pango lililomo humo. Tena ninakupa mbele ya wananchi wenzangu. Mzike humo marehemu mkeo. Abrahamu akainama tena kwa heshima mbele ya wananchi, akamwambia Efroni, wananchi wote wakisikia, na kuomba, tafadhali unisikilize. Nitakulipa bei kamili ya shamba lako, na ninakuomba upokee malipo haya ili nipate kumzika humo marehemu mke wangu. Efroni akamjibu Abrahamu, Bwana, nisikilize. Shamba lenye thamani ya shekeli 400 tu za fedha ni nini kati yako na mimi? Mzike marehemu mke wako. Abrahamu akakubaliana na Efroni, akampimia kiasi cha fedha alichotaja mbele ya Wahiti wote, fedha shekeli 400 kadiri ya vipimo vya wafanya biashara wa wakati huo. Basi shamba la Efroni lililoko huko Makpela, mashariki ya Mamre, pango na miti yote iliyokuwamo pamoja na eneo zima, likawa lake Abrahamu mbele ya Wahiti wote waliokutanika penye lango la mji. Baada ya hayo, Abrahamu akamzika Sara mkewe katika pango hilo lililokuwamo katika shamba la Makpela, mashariki ya Mamre, yaani Hebroni, katika nchi ya Kanaani. Shamba na pango lililokuwamo humo lilithibitishwa na Wahiti liwe mali yake, Abrahamu apate kuzika humo wafu wake. Neno la Bwana. Biblia Takatifu, kitabu cha Mwanzo sura ya 24. Sasa Abrahamu alikuwa mzee wa miaka mingi, naye Mwenyezi Mungu alikuwa amembariki katika kila hali. Siku moja Abrahamu akamwambia mtumishi wake aliyekuwa mzee kuliko wengine, na msimamizi wa mali yake yote. Weka mkono wako mapajani mwangu, nami nitakuapisha kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wa mbinguni na duniani, kwamba hutamwoza mwanangu msichana yeyote miongoni mwa binti za Wakanaani ninaoishi nao. Niapie kwamba utakwenda mpaka katika nchi yangu, kwa jamaa zangu, umtafutie mwanangu Isaka mke. Mtumishi akamwambia, huenda mwanamke huyo atakataa kufuatana nami kuja huku. Ikiwa hivyo, je, ni lazima nimrudishe mwanao nchini ulikotoka? Abrahamu akamwambia, la, angalia sana usimrudishe mwanangu huko. Mwenyezi Mungu, Mungu wa mbingu, aliyenitoa nyumbani kwa baba yangu na kutoka katika nchi nilimozaliwa, na ambaye alisema nami, aliniapia kwamba atawapa wazawa wangu nchi hii. Yeye atamtuma malaika wake mbele yako ili umletee mwanangu mke kutoka huko. Iwapo mwanamke huyo hatapenda kufuatana nawe hadi huku, basi kiapo changu hakitakufunga. Lakini kwa vyovyote vile usimrudishe mwanangu huko. Basi mtumishi huyo akaweka mkono wake mapajani mwa Abrahamu. Bwana wake akaapa kuhusu jambo hilo. Kisha huyo mtumishi akachukua ngamia 10 wa bwana wake, akaondoka akiwa na zawadi nzuri za kila aina. Akasafiri kwenda katika mji alimokaa Nahori nchini Mesopotamia. Alipowasili, aliwapigisha magoti ngamia wake kando ya kisima kilichokuwa nje ya mji. Ilikuwa jioni, wakati ambapo wanawake huenda kisimani kuteka maji. Naye akaomba, Ee Mwenyezi Mungu, Mungu wa bwana wangu Abrahamu, nakuomba unijalie nifaulu leo na umfadhili Abrahamu bwana wangu. Niko hapa kando ya kisima ambapo binti za wenyeji wa mji huja kuteka maji. Basi msichana nitakayemwambia atue mtungi wake wa maji anipatie maji ninywe, naye akanipa mimi pamoja na kuwanywesha ngamia wangu, na awe ndiye aliyechaguliwa mtumishi wako Isaka. Jambo hilo litanionyesha kwamba umemfadhili bwana wangu. Kabla hajamaliza kuomba, mara Rebeka binti Bethueli mwana wa Milka mkewe Nahori ndugu yake Abrahamu akafika amebeba mtungi wake begani. Msichana huyo alikuwa na sura ya kuvutia sana na bikira ambaye hakuwa amelala na mwanamume yeyote. Basi akateremka kisimani, akaujaza mtungi wake maji na kupanda. Ndipo yule mtumishi akaharakisha kukutana naye, akamwambia, tafadhali nipatie maji ya kunywa kutoka mtungi wako. Msichana akamjibu, haya, kunywa bwana wangu. Na papo hapo akautua mtungi wake, akiushikilia ili amnyweshe. Alipokwisha kumpatia maji, akamwambia, nitawatekea maji ngamia wako pia, wanywe mpaka watosheke. Basi akafanya haraka, akawamiminia ngamia maji ya mtungi wake katika hori. Akakimbia kisimani kuteka maji mengine na kuwanywesha ngamia wake wote. Yule mtu akawa anamtazama kwa makini bila kusema lolote, apate kufahamu kama Mwenyezi Mungu ameifanikisha safari yake au sio.
au sivyo. Ngamia walipotosheka kunywa maji, yule mtu akampa huyo msichana pete ya dhahabu yenye uzito upatao gramu 6 na bangili mbili za dhahabu za gramu 10 kila moja. Akamuuliza, niambie tafadhali, wewe ni binti nani? Je, kuna nafasi ya kulala nyumbani kwenu? Rebeka akajibu, mimi ni binti Bethueli, mwana wa Milka, mkewe Nahori. Kwetu kuna majani na malisho ya kutosha na mahali pa kulala wageni. Ndipo yule mtu akainamisha kichwa chake akamwabudu Mwenyezi Mungu akisema, atukuzwe Mwenyezi Mungu, Mungu wa bwana wangu Abrahamu, ambaye hajasahau fadhili zake na uaminifu wake kwa bwana wangu. Mwenyezi Mungu ameniongoza mimi mwenyewe moja kwa moja hadi kwa jamaa ya bwana wangu. Kisha yule msichana akakimbia kwenda kuwapa habari jamaa za mama yake. Rebeka alikuwa na kaka yake aitwaye Labani. Labani akatoka mbio kukutana na yule mtu kisimani. Labani alikuwa ameiona ile pete na bangili mikononi mwa dada yake na kusikia mambo Rebeka aliyoambiwa na huyo mtu. Labani alimkuta yule mtu amesimama karibu na ngamia wake kando ya kisima. Labani akamwambia, karibu kwetu wewe uliyebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Mbona unasimama nje? Mimi mwenyewe nimekwisha tayarisha nyumba na mahali kwa ajili ya hawa ngamia wako. Basi mtumishi huyo wa Abrahamu akaingia nyumbani. Labani akawafungua ngamia na kuwapatia majani ngamia wake. Akampa yeye na watu wake maji ya kunawia miguu. Basi wakamwandalia chakula, lakini yeye akasema, sitakula mpaka nimesema ninachotaka kusema. Labani akamwambia, haya, tuambie. Yule mtu akasema, mimi ni mtumishi wa Abrahamu. Mwenyezi Mungu amembariki sana bwana wangu, naye amekuwa mtu maarufu. Amempa makundi ya kondoo na mifugo mingi, fedha na dhahabu, watumishi wa kiume na wa kike, ngamia na punda. Sara, mke wa bwana wangu, katika uzee wake alimzalia bwana wangu mtoto, na bwana wangu amempa huyo mtoto mali yake yote. Bwana wangu aliniapisha mimi akisema, hutamwoza mwanangu msichana yeyote miongoni mwa binti za Wakanaani ambao ninaishi katika nchi yao, bali utakwenda mpaka nchi yangu kwa jamaa zangu, ili umtafutie mwanangu Isaka mke. Nami nikamwambia bwana wangu, huenda mwanamke huyo akakataa kufuatana nami kuja huku. Lakini yeye akasema, Mwenyezi Mungu aniongozaye maishani mwangu atamtuma malaika wake aende pamoja nawe na kukufanikisha katika safari yako, nawe utamtwalia mwanangu mke kutoka kwa jamaa yangu na nyumba ya baba yangu. Kama utakapofika kwa jamaa zangu hawatakupa huyo msichana, basi hutafungwa na kiapo changu. Leo nilipofika kisimani nimeomba, E Mwenyezi Mungu, Mungu wa bwana wangu Abrahamu, na kuomba nifaulu leo katika safari yangu na mfadhili Abrahamu bwana wangu. Niko hapa kando ya kisima. Msichana atakayekuja kuteka maji, ambaye nitamwomba anipatie maji kidogo ya kunywa kutoka mtungi wake, naye akanipa na kuwatekea maji ngamia wangu, Basi huyo na awe ndiye aliyemchagua kuwa mke wa mwana wa bwana wangu. Kabla sijamaliza kuomba moyoni mwangu, mara Rebeka alifika na mtungi wake wa maji begani. Akateremka kisimani na kuteka maji. Nami nikamwambia, tafadhali nipe maji ya kunywa. Naye akautoa mtungi wake haraka kutoka begani mwake. Akasema, haya, kunywa bwana wangu. Nitawatekea maji ngamia wako pia. Basi mimi nikanywa na ngamia wangu pia akawapa maji. Ndipo nilipomuuliza, je, wewe ni binti wa nani? Akaniambia, mimi ni binti wa Bethueli mwana wa Milka, mkewe Nahori. Ndipo nilipompa pete na kumvalisha bangili mikononi. Kisha nikainama na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Nikamtukuza Mwenyezi Mungu, Mungu wa bwana wangu Abraham, ambaye ameniongoza moja kwa moja kwa binti wa ukoo wa bwana wangu kwa ajili ya mwanawe. Sasa basi, niambieni kama mko tayari kumtendea bwana wangu kwa uaminifu na haki. Kama si hivyo, basi semeni nami nitajua cha kufanya. Baada ya kusikia hayo, Labani na Bethueli wakamjibu, jambo hili limetoka kwa Mwenyezi Mungu. Sisi hatuwezi kuamua lolote. Rebeka huyu hapa, mchukue uende, na awe mke wa mwana wa bwana wako kama Mwenyezi Mungu alivyosema. Mtumishi wa Abrahamu aliposikia maneno hayo, alimsujudia Mwenyezi Mungu, kisha akatoa vito vya fedha na dhahabu na nguo, akampa Rebeka. Pia aliwapa ndugu na mama yake Rebeka mapambo ya thamani kubwa. Mtumishi wa Abrahamu na watu aliokuja nao wakala, wakanywa na kulala huko. Walipoamka asubuhi, mtumishi yule akasema, naomba kurudi kwa bwana wangu. Lakini ndugu na mama yake Rebeka wakasema, mwache msichana akae nasi muda mfupi, kama siku 10 hivi, kisha anaweza kwenda. Lakini yeye akasema, tafadhali msinicheleweshe, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekwisha fanikisha safari yangu. Naomba mniruhusu kurudi kwa bwana wangu. Nao wakasema, basi tumwite msichana mwenyewe tumuulize. Wakamwita Rebeka na kumuuliza, je, utakwenda na mtu huyu? Naye akajibu, nitakwenda. Basi wakamwacha Rebeka aende na mtumishi wa Abrahamu na watu wake. Yaya yake Rebeka pia aliandamana naye. Basi wakambariki Rebeka wakisema, ewe dada yetu, uwe mama wa maelfu kwa maelfu, wazawa wako waimiliki miji ya adui zao. Kisha Rebeka na wajakazi wake wakapanda ngamia na kumfuata huyo mtumishi wa Abrahamu, nao wote wakaondoka. Wakati huo Isaka alikuwa ameondoka Beer Lahai Loi, akawa anakaa huko pande za Negebu. Siku moja jioni Isaka alikuwa ameondoka Beeri Lahoi, akawa anakaa huko pande za Negebu. Siku moja jioni Isaka alikwenda mashambani kutafakari. Basi akatazama akaona ngamia wanakuja. Naye Rebeka alipotazama na kumwona Isaka, alishuka chini na kumuuliza mtumishi wa Abrahamu, ni nani yule mtu anayetembea kule shambani anakuja kutulaki? Yule mtumishi akasema, ni bwana wangu. Basi Rebeka akatwaa shela yake akajifunika uso. Yule mtumishi akamsimulia Isaka yote aliyokuwa ameyafanya. Basi Isaka akamchukua Rebeka ndani ya hema aliyokuwa Ya Sara mama yake, akawa mke wake. Isaka akampenda Rebeka na kupata faraja baada ya kifo cha mama yake. Neno la Bwana.